Mimi kwa majina naitwa Maka Wandabwa. Kweli kabisa vile jamani amesema, nimekuwa mkunywaji wa kila aina ya alcohol, lakini baadaye nilikuja nikagundua haina maana, haina msingi wowote. Maana hata ukitaka maendeleo hautapatikana kwa maendeleo, lakini most of the time utakuwa tu ukitafuta hiyo chang'aa peke yake. Ukikunywa chang'aa sana, when you are drunk enough, unakosa heshima. Hakuna heshima utapewa, maana utakuwa mlevi, hauna point yoyote ambayo unaweza kueleza mbele ya wananchi. Labda there's nothing you will have to invest in chang'aa, pombe. Ingawaje inasaidia kwa matumizi mengine kama pengine kusoma, pengine watoto, kweli hapa inasaidia, lakini yule ambaye ananywesha anafanikiwa, maana ako anapata pesa ili a invest kwa watoto, lakini yule mkunywaji asipochikaza atakwamia tu hapo. Ndio niwachana na pombe. Nilichukua karibu muda karibu hata miaka 10 kabla watoto hawajakuwa, lakini walipokuwa nikaona wenzangu rika yangu yani inaenda rapid kwa maendeleo, lakini mimi sioni maendeleo. Ndio nikapautani, nikasema hapana, hata kama ni chang'aa wache ikae, wache nibadilikeko nione tofauti yangu. Na tena kuna makanisa ambayo yamekuja kutuelimisha. Makanisa pia inataka uwe mtu mzuri ndio hata Mungu akubali. Tuseme miaka 10 kama watoto wangu walikuwa wachanga, wakiwa wachanga, lakini walipoanza kukua nikaona niwaachane nayo, na nikaona kanisa pia huki inahubiri, nikasema wache niwaachane nayo, maana nitakosa, maana niwaona watoto wako desperate, hawana usaidizi, na mimi ndio baba. Mama hana usaidizi, na mimi ndio baba. Nikaona heri niwaachane nayo. Nikaamua tu mwenyewe binafsi yangu, sikushurutishwa kwa vyote vile, nijilazimishie ama wanilazimishie. Niliamua kulingana na maisha yangu vile ilikuwa naenda, maana ilikuwa negative. Niliamua yani kusudi langu ili ni invest ile kitu ambayo instead nipeleke kwa chang'aa, ni invest kwa watoto pesa, na nikafanya hivyo solution mpaka right now.
Majina mimi naitwa Paul Barasa Butasi. Nimeona ya kwamba vijana wengi sana wanahusika katika mambo ya madawa za kulevya. Kuna vijana wengi, watoto wa miaka kama 12, 13, unapata ya kwamba wanatumia bangi mara kwa mara. Na ni kwa sababu tunakaa karibu na boda, bangi inatoka Uganda inaingia Kenya kwa urahisi sana. Pia unapata ya kwamba umaskini inachangia sana kwa kiwango kikubwa katika mambo ya kutumia madawa za kulevya, kwa sababu mama wengi wanatengeneza chang'aa ambayo ni illegal brew, haikubaliki katika serikali ya Kenya. So unapata ya kwamba wakati wanatengeneza, vijana watoto wamekaa pale, hao ndio wanachangia kwa sababu wanatumia hiyo kama chakula saa zingine, na mtu wakati anakuja kununua wanamwambia atest, wakati anaonja pia inachangia vijana kuingia katika mambo ya ulevi. Kitu cha tatu ambacho kinachangia hii mambo ya kutumia madawa za kulevya ni mambo ya peer pressure. Unapata ya kwamba vijana wengi wanapotembea pamoja wanakuwa na mambo mengi ambayo wanaongelea kuhusu madawa za kulevya, na unajipata ya kwamba wanaanza kujaribu. So wengi wanaingia katika mambo haya ya utumiaji wa madawa za kulevya. Ni mambo ya peer pressure. Unapata ya kwamba vijana wengi wanapotembea pamoja wanakuwa na mambo mengi ambayo wanaongelea kuhusu madawa za kulevya, na unajipata ya kwamba wanaanza kujaribu. So wengi wanaingia katika mambo haya ya utumiaji wa madawa za kulevya. Na kuna effect kubwa sana ambayo nimeona katika mambo ya kutumia madawa za kulevya. Mfano, kuna watu wengi hapa jirani, nimezika jirani watatu ambao walikuwa wakitumia chang'aa na sigara. Unapata ya kwamba mtu anafika mahali anakuwa na kitu inaitwa liver cirrhosis. Tumbo inafura, miguu inafura, anakosa damu na anafika mahali anapoteza maisha yake. Pia kuna vijana wengi ambao nimeona wakiwa waenda wazimu, wamepoteza fahamu ni kwa sababu ya kutumia hizi madawa za kulevya. Kuna vijana ambao najua saizi kama vijana tano hivi wameenda, vichwa zao sio sawa kwa sababu wanatumia madawa za kulevya Kwa muda mrefu. So haya mambo ndiposa tuweze kuyapunguza, inatakana serikali iingilie kati, kwa sababu serikali yetu imerelax kiasi, kwa vile kama tuseme mambo kama chang'aa, siku hizi hawashiki wale ambao wanatumia chang'aa, bali wanatembea kwa wale ambao wanatengeneza hiyo chang'aa, wawapee pesa kidogo na wanaachilia, wanaachana na mambo kama hayo. So unapata ya kwamba inachangia watu wengi kutumia. So nilikuwa naomba serikali kama inawezekana waweze kutengeneza sheria nzuri na waweze kufuatilia ili tuweze kupunguza mambo ya utumiaji wa dawa za kulevya katika eneo hili letu la Western, kwa vile watu wengi ambao wanatumia dawa za kulevya wanapatikana huku kwetu Western, na imeleta madhara kubwa sana. Unapata masomo imerudi chini, watoto wengi hawaendi shuleni kwa sababu ya dawa za kulevya. Hata wazazi hawana uwezo wa kulipia watoto wao kwa sababu they take a lot of their time, wanachukua muda mrefu katika mambo na ulevi, so hawachangii katika maendeleo. Pia ukiangalia katika eneo hili tumekuwa na umaskini kubwa sana. Ni kwa sababu gani? Watu wanamaliza muda kwa kutumia madawa za kulevya. So naomba serikali tafadhali wajaribu wakuwe na mbinu zile nzuri waweze kuzuia mambo ya kutumia madawa za kulevya.
Maybe umefurahishwa na hiyo ripoti kuorodheshwa wa kwanza katika taifa mzima kama wakazi wa mkoa wa Magharibi?
Ninafurahishwa sana.
Umefurahishwa? Umefurahishwa na hiyo ripoti?
Chang'aa and the drug abuse is a threat to the national security because now we are losing the younger people. Because once you are a drunkard, even if you are educated, you can't access employment because the employers don't employ drunkards. This is a threat to our nation, so the government should intervene with a more robust way of handling this issue, because they cannot just leave it to the law enforcement agents who are also engaged in selling the same brew back to the same people who abuse it. So the government should declare this as a disaster because it's also generating into mental health issues to our people in the community. You now find so many younger people with mental health challenges, and there is because of drug abuse and misuse of drinking or over drinking of chang'aa. So it leads to mental health, which is a problem in the country now. So the government should intervene, and all the leaders should engage and intervene and stop this menace, because a generation is being wiped out because of chang'aa and abuse of drug. My names are Philip Wanyonyi Wekesa. I'm a resident of Bungoma County. Chang'aa is number one in Western Kenya because it's the cheapest illicit brew that can be found on the market much easier and quicker, because most of the brewers are our local people and they do it for economic purposes. So everyone is engaged in chang'aa brewing because it brings money to the family. So as it brings money to the family, it means it's the cheapest commodity or brew within the localities that can be accessed much easier than any other beer. Because others, you must go to a club, but chang'aa you can find it even within the streets, within the village, everywhere. You can find chang'aa. And those who are engaged in brewing, the police and the law agent, enforcement agent, like the chiefs, assistant chiefs, and the police, they have allowed them to brew. They just go around to collect money from brewers. So it's a very lucrative business because it gives money to the law enforcement agents, the police, the chiefs, the assistant chiefs, and all law enforcement agents. They get a lot of money from those brewers. And in the return, the brewers are many. And the customers are there because there are these younger people who access little money and purchase cheaper brews. That's why chang'aa is the most abused kind of drug in this part of the region, because it is also easier to make it.
It's easier for anyone to make chang'aa as long as you know how to brew, because there's readily available maize. Maize is cheaper, is there, and is the main component in making chang'aa. So that's why Western is known for brewing chang'aa and abuse of chang'aa, because it's cheaper, readily available, and even those law enforcement agents, whenever they impound chang'aa, maybe they want to prosecute someone in court, the same chang'aa ends up back to the community, because the police will bring it back and sell instead of maybe destroying it.